Nimekuja hapa baada ya maelekezo ya serikali kuja kuona kinachoendelea kwenye eneo hili, kuja kuona kama kweli wananchi wa Hanang wanasumbuliwa kwenye ardhi yao. Tumejiridhisha pasi na wasiwasi wowote kwamba eneo hili tulipo lipo kwenye ardhi ya wilaya ya Singida. Eneo hili sio la Hanang. Kwa nini tuna msitu? Maanake wakati mwingine tunaona mapori hivi tunadhani hayana faida. Ndugu zangu, mapori haya na hifadhi hizi ni mali ya Watanzania wote. Sisi wote tunakuwa na umiliki wa rasilimali hizo ili zitufae sisi wote. Serikali inapofanya maamuzi ya kuhifadhi namna hii, inafanya hivyo kwa sababu ya kutunza mazingira ili yaweze kutusaidia. Tumeharibu maeneo mengi sana, matokeo yake mvua zinakosekana, matokeo yake kilimo kinakuwa kigumu. Kwa hiyo serikali inapotunza misitu hii ni kutusaidia sisi sote ili tusipate yale madhara ambayo tunayapata wakati mwingine ya kukosa mvua na vitu vya namna hii. Kwa hiyo msitu huu ulitunzwa ili utusaidie sisi sote. Msitu huu ulitunzwa ili kulinda mimea iliyoko hapo ambayo mingine ni adimu, haipo mahali pengine popote. Kwa hiyo kuvamia kwenye msitu huu ambao umetunzwa kisheria ni kosa. Niwaombe sana tusivamie kwenye msitu huu, kwa sababu kuvamia, kwenda kuchunga huko ndani, kwenda kuweka makazi ni kosa kisheria.